Kutembea na kibali, na si kutembea tu na kibali, bali kutembea na kibali cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bali kutembea na kibali cha Mungu. Nataka tujifunze jinsi ya kufurahia kibali cha Mungu. Jinsi ya kufurahia kibali cha Mungu. Unaweza kuwa na kibali sawa, lakini unajifurahia. Mungu amekutembelea, lakini unafurahia. Lazima ufurahie. Na ukijua unafurahia kibali cha Mungu, kitu cha kwanza unafaa utembee katika utukufu wa Mungu, ndio ufurahie kibali cha Mungu. Tembea katika utukufu wa Mungu na we nao utafurahia kibali cha Mungu. Usipotembea kwa utukufu wa Mungu, hautafurahia kibali cha Mungu. Sababu mara nyingi huwa nasema Ukristo si cheo, bali ni maisha ya kila siku. Ukristo sio ati ukikuja kanisani ndio unavaa, ama ikifika Jumapili ndio unavaa, ama ikifika siku ya ibada ndio unavaa Ukristo. Ukristo unafaa utembee nao kila siku na kila wakati. Uwe Mkristo wakilishe, ukuwe mtu ambaye anawakilisha Yesu Kristo kila mahali, si wakati unakuja kanisani, si wakati wa ibada, ama si wakati unaonekana karibu na kanisani ndio unavaa, kwa sababu kuna watu wamechukua Ukristo kama nguo, wanavaa wakati wanakuja kanisani, na wakati wanatoka kanisani wanatoa. Kuna mtu mmoja alisema, unajua mimi nitaweka Ukristo kando na nitakuchafua sana, sababu Kristo amefanya nguo, anaweza itoa aweke kando na tena aivae. Ukristo ni shughuli ya kila siku. Ukristo ni maisha yetu ya kila siku ambayo inafaa tuishi ndani ya Ukristo kila siku. Mungu hawezi tembea na mtu mwenye hatembei na yeye. Ukitaka kutembea na Mungu, lazima wewe ukubali kutembea na yeye, ndio Mungu atembee na wewe. Mtu atuangalie kitabu cha Amosi 3:3. Pastor Nixon, uwe karibu na Biblia usomee Amosi 3:3. Ukiona watu wawili wanatembea pamoja wamekubaliana, hata wewe ukubalia kuwa unatembea na Mungu, Mungu atatembea na wewe. Lakini kama hujakubalia kwa roho yako kuwa utatembea na Mungu, Mungu naye hatatembea na wewe. Tembea katika utukufu wa Mungu, utafurahia kibali. Hiyo ni alama yetu ya kwanza. Na mada ya leo ni jinsi ya kufurahia kibali cha Mungu. Tembea katika utukufu wa Mungu na utafurahia kibali. Amosi 3:3.
Maandiko yanasema katika Amos 3:3. Je, watu wawili hutembea pamoja wasipokubaliana kufanya hivyo?
Watu wawili wawezi tembea pamoja wasipokubaliana. Hata wewe lazima ukubali kuwa Mungu alikufa msalabani kwa sababu yako, na umeamua kutembea naye, umebadilisha maisha yako, umesema Mungu, mimi nakurudia wewe. Na ukisema Mungu, mimi nakurudia wewe, Mungu naye atakurudia. Bwana Yesu asifiwe. Lazima wewe mwenyewe ukate kauli kuwa utatembea na Mungu. Timotheo wa pili 2:19, tusomee. Mungu pia anajua walio wake. Hauwezi sema unatembea na Mungu na utembei na yeye. Mungu pia anajua walio wake. Kama wewe ni wake, Mungu anajua, na kama wewe si wake, Mungu anajua. Kama unajifanya, Mungu anajua. Huyu anajifanya tu akienda kanisani, lakini huyu si wangu. Na vile Mungu anajua wale wake, ujue shetani pia anajua nani? Anajua wake. Kila mtu, shetani anajua wake na Mungu pia anajua wake. Wewe uko upande gani? Sababu kama uko upande wa Mungu, uko upande wa shetani. Timotheo wa pili 2:19.
Maandiko yanasema katika Timotheo wa pili 2:19, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, ukiwa na muhuri wenye maandishi haya, Bwana anawajua walio wake tena. Samani, Bwana anawajua walio wake tena, kila alitajaye jina la Bwana na awache uovu.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua walio wake. Usifikiri Mungu hajui kila kitu.
Uko upande gani? Uko upande wa Mungu ama uko upande wa shetani? Sababu kama hauko upande wa Mungu, uko upande wa shetani. Na shetani naye kazi yake ni kuua na kuharibu na kuiba. Kama uko upande wa shetani, muda tu tunakupea, atakuiba ama atakuua ama atakuharibu. Hiyo ndio kazi ya shetani. Yohana 10:10. Hiyo ndio kazi ya shetani. Tembea na Mungu. Tembea na Mungu, na ukitembea na Mungu, kile chochote ambacho unaona ni ngumu katika maisha yako, Mungu atakuwezeshea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakuwezeshea sababu ni Mungu ambaye anaweza. Yohana 14:21, ushike amri zake. Yohana 14:21. Ukishika amri za Mungu, nawe Mungu atakuwa na wewe. Shika amri zake. Shika sheria za Mungu. Mungu akikwambia fanya hivi, fanya. Biblia ikikwambia hivi, fanya vile inafanya. Uone kuwa hiyo shida uko nayo utaendelea kuwa nayo. Shida itaisha. Mambo ambayo unaomba, unaona tu, saa hiyo unaomba Mungu anafungua njia. Saa hiyo unaomba Mungu anafungua njia. Sababu umetii. Umeshika sheria zake, umetii. Yohana 14:21.
Maandiko yanasema kwenye Yohana 14:21 ya kwamba yeyote mwenye amri zangu na kuzishika ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
Wewe ukishika amri za Mungu, ukitii neno la Mungu, utakuwa unapenda Mungu na Mungu naye atakupenda. Ukipenda Mungu, Mungu naye anakupenda. Kama hujapenda Mungu, Mungu atakupendaje? Kitu cha kwanza unafaa uwe unampenda Mungu. Ukimpenda Mungu, Mungu naye anakupenda. Kwa ajili Mungu anapenda walio wake. Mtu yeyote ambaye ni mtu wa Mungu, wewe unashukuru Mungu kila wakati, utaona Mungu atakupenda. Na Mungu akishakupenda atafanya nini? Atakupea baraka zake. Utabarikiwa kama umependwa na Mungu na wewe nao umependa Mungu. Zaburi 5:12 itakwambia vile wewe ukishapenda Mungu, nini inafanyika? Mungu naye atakupea baraka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu naye atakubariki, hata kuacha vile, hautateseka, hautakuwa katika shida, hautashinda ukigonjeka, hutashinda hospitali, hutakuwa na mambo ambayo yanakusumbua, kwa sababu Mungu atakubariki. Zaburi 5:12, Mungu naye atakupea baraka, atakubariki kama wewe umempenda. Mtabarikiwa wale ambao wanapenda Mungu. Kama upende Mungu, baraka za Mungu nazo kupata itakuwa shida. Unaweza kuwa unaona umebarikiwa, labda mahali penye umebarikiwa hapo ungekuwa zaidi ya hapo, ungepita hapo, lakini sababu hujapenda Mungu umekwama mahali pale, hausongi mbele, unaishi tu, yani kusurvive. Hauishi bali una survive. You are just surviving in your living. You are not living, you are just surviving. Haujui hata nani utakula nini, haujui hata sako utakula nini, haujui. Hiyo ni kusurvive. You are surviving. Kwa nini? Sababu kuna kitu Mungu anataka ufanye, na ukifanya hicho kitu utaona utabarikiwa. Zaburi 5:12, somee.
Maandiko yanasema kwenye Zaburi 5:12, kama hakika kwa hakika, e Bwana, unawabariki wenye haki, unawazunguka kwa wema wako kama ngao.
Wenye haki watabarikiwa. Kama wewe ni mwenye haki utabarikiwa na utazungukiwa na uwepo wake Mwenyezi Mungu. Utazungukwa. Kuzungukwa imaanisha nini? Kazi yako itazungukwa, nyumba yako itazungukwa, kila kitu ambacho utafanya inazungukwa na uwepo wake. Hautapata unafanya biashara unapata hasara, utapata unafanya kitu fulani haupati vile inatakana ifanyike. Kwa nini? Mungu amekuzunguka na uwepo wake. Ukizunguka na uwepo wa Mungu, Mungu naye atazunguka na wewe na atakaa na wewe kwa kila jambo. Kuna watu wanaumia kwa vitu fulani fulani, lakini ukiangalia kwa maisha yao wakibadilisha tu kidogo, wakibadilisha tu kidogo, unaona maisha inapoa. Kwa mara mingi huwa anasema kuna ugonjwa mwingine hahitaji hata matibabu. Kuna ugonjwa mwingine, unajua nilikuwa hospitali.